Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard alsamad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, tunaendelea na maudhui yetu ya mazingatio ya Qur'ani na jinsi gani ya kuweza kuifanyia kazi Qur'ani. Na hii ni maudhui ambayo tumejipangia kila siku ya Ijumaa kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuirusha, kutoa faida kwetu sisi, lakini kutoa faida vile vile kwa umma mzima, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu Uislamu ni mfumo ambao umekamilika katika maisha ya mwanadamu. Ndugu zangu, tunaendelea na maudhui yetu ambayo wiki iliyopita tuliongelea athari za kiburi na ubaya wake na jinsi gani kiburi kinaweza kikamzuilia mtu, kikaweza kuwa sababu ya mtu kutokuifanyia kazi Qur'anul Karim. Ama leo kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaendelea, lakini tunakumbushana katika aya ya 24 katika sura Muhammad, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Hivi kwa nini hawaizingatii Qur'ani? Kwa nini hawaitafakar Qur'ani? Au katika vifua vyao kuna kufuri? Hili ni swali kaa nalo, swali tembea nalo, jiulize, kwa nini mimi sizingatii Qur'ani? Au nina vitu vimefunga moyo wangu usiweze kuifanyia kazi Qur'ani? Sasa vitu hivyo ni vitu gani? Leo tunaendelea na athari nyingine kubwa sana, ugonjwa mkubwa sana ambao umeikumba jamii. Ugonjwa wenyewe ni qat'ur rahim, ni kukata udugu. Kukata udugu ni jambo zito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni jambo zito pia duniani. Sasa tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauchukulia vipi udugu, jinsi gani wale ambao wamekata udugu wanavyokuwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Muhammad aya nambari 22 23, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, basi katika mambo ambayo yanayotarajiwa, mambo ambayo yanatokea mkipewa mamlaka, mkipewa madaraka, mkiwa na hadhi, mkiwa na cheo, mkiwa na mali, mkiwa na elimu, an tufsidu fil ardh, kwanza ni kufanya ufisadi katika ardhi. Jambo la pili, watuqatti'u arhamakum, na kukata udugu wenu. Na ndio ilivyo leo hii, vitu ambavyo vinaharibu dunia ni pale mtu anapopata mamlaka, aidha kapata cheo, anapata kibri, au kapata mali, au kapata elimu, kapata kitu chochote ambacho kimemuinua juu ya wenzake. Jambo la kwanza anakuwa ni mufsid, anafanya uharibifu, kwa sababu anaona kana kwamba ameachiwa huru katika dunia, kwa sababu anafanya atakacho katika muda anaoweza, anafanya atakacho katika muda anaotaka. Kwa ajili hiyo ni jambo zito sana ambalo linamtokea mtu aina hiyo. Lakini baada ya kufanya ufisadi katika ardhi, watuqatti'u arhamakum, na mnakata udugu. Tutakuja kuona baadhi ya sababu zinazopelekea watu kukata udugu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamalizia katika aya hiyo akisema, ulaika alladhina la'anahumullah, watu aina hiyo ni wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalaani. Wale ambao wanakata udugu na kufanya uharibifu duniani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewalaani. Fa asammahum, akawatia uziwi, wa a'ma absarahum, na akawafanya upofu katika macho yao. Tutajiuliza, Ina maana watu hawa Allah atia uzio wanakuwa viziwi kabisa, hawasikii? Hapana, wanakuwa viziwi kwa maana hawaisikii haki, na Qur'ani ndio haki yenyewe. Kwa maana mtu ambaye ametiwa uziwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni ngumu kwake kuweza kuyasikia na kuyafanyia kazi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haina maana kwamba atakuwa hasikii kabisa, la. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumia lugha. Lugha ya Kiarabu ina mapote yake, lugha ya Kiarabu ina unyambulivu wake. Kwa hiyo hapa ametumia kinaya tu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanyaje? Atawatia upofu macho yao na atatia uziwi masikio yake, kwa maana watakuwa wanasikiliza hawasikii, watakuwa wanaangalia lakini hawaoni. Hawataweza kusikia iliyokuwa ya kheri kwa sababu tayari wamekwisha kata udugu, wala hawataweza kuona mambo ya kheri kwa sababu tayari wamekwisha kata udugu. Lakini uzito kabisa, ulaika alladhina la'anahumullah, hawa ni wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalaani. Ndugu zangu, neno laana ni jambo zito sana tukiongelea kuhusu laana. Leo hii tunaongelea Iblis. Akitajwa Iblis, watu mal'un alayhi laana, la'natullah alayhi, Allah amemlaani, amekuwa ni hana neema, amekuwa hana amani duniani. Lakini vile vile tunashuhudia watu ambao wanatolewa laana na wazazi wao wanavyokuwa. Itakuwaje upate laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala eti tu kwa sababu umekata udugu? Kwa katika hatari kubwa sana, rejea katika surati Muhammad kuanzia aya ya 23, 24, alafu malizia na aya ya 25. Utaona jinsi gani ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaongea. Na katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi ambayo imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yadkhulu aljannata qati', la yadkhulu aljannata qati', haingii peponi mwenye kukata udugu. Haingii peponi mwenye kukata udugu. Pepo ni miliki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio anaamua nani aingie nani asiingie. Sasa mwenye pepo yake ndiyo ambaye hatomuingiza anayekata udugu. Kujiangalie wewe na ndugu zako, wewe na familia yako. Je, mko vizuri? Na kama hamko vizuri, anza kutafuta sababu leo. Usijikute unaswali ndugu yangu, usijikute unafunga, usijikute umekwenda hija, unafanya ibadati mbalimbali, lakini mwisho wa siku unazuiliwa. Waqifuhum innahum mas'ulun. Hatari, unazuiliwa kwamba wasimamishani hao mas'ulun, wanaulizwa kwanza, hawezi kuingia. Cha msingi kwanza ni kuhakikisha uko sawa na familia yako, ndio ibada zako zitakuwa sawa sawa. Bila hivyo utakuwa unafanya ibada lakini ni kama unapoteza muda wako katika ibada hizo. Katika sababu haraka haraka ambazo zinapelekea watu kukata udugu, ikiwemo hasad. Hasad inapelekea kukata udugu. Kama tunafahamu kisa cha Nabii Allah Yusuf na ndugu zake, ile ni hasad, ikapelekea wakamkata ndugu yao na kumfanyia roho mbaya na kutaka kumteketeza kabisa. Ile ni hasad. Na hasad na roho mbaya, watu wengi tunavyo vitu hivyo. Kwa tujiangalie sisi na familia zetu. Lingine ni aljahlu wa dha'fu aliman, ni ujinga wa kutokujua madhara ya kukata udugu na kuwa na imani dhaifu. Kwa maana mtu anaweza akawa anajua, lakini kwa sababu imani yake ni dhaifu anaona kawaida tu. Sasa mwako utakusemesha bwana, sikafanya hivi, potelea mbali. Hakuna potelea mbali, utapotelea mbali kweli, kwa sababu utakuwa mbali na radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mangine yanayopelekea kukata udugu, al-inshighal bil umuri dunya, na mtu kujishughulisha sana na mambo ya kidunia mpaka akasahau thamani ya udugu. Ingine ni albukhlu fil mali wal jahl, ni mtu kuwa bakhili, anaona mali zake ni zina thamani sana mbele yake kuliko familia yake, kuliko ndugu zake.
Kwa hiyo anafanya ubakhili mpaka inapelekea anakata udugu. Lakini vile vile kathratul muataba wal-lawm, watu wengine kupenda kulaumu sana, malalamiko, vile vile haya yanapelekea kukata udugu. Kama mna jambo lenu la kifamilia, kaeni chini, liongeeni na litaisha kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo mengine katika khilafatu dunyawiya, yani matatizo mbalimbali ya kidunia yanapelekea watu wanakata udugu wao. Ningekuombeni, ningekuhusieni na mimi kuihusia nafsi yangu kunako udugu. Udugu unapelekea kupata laana ya Allah, kama ulikuwa hujui leo ujue. Udugu unakupelekea Allah subhanahu wa ta'ala kuyaziba masikio yako, hutosikia, hata ukisikia hutofahamu. Udugu unapelekea kupofua macho yako huku unaona, kwa maana hutoweza kuona kheri. Qur'ani haitoweza kupenya na kuingia katika moyo wako kama ambavyo tunataka tuone katika kuifanyia mazingatio Qur'ani, kwa sababu tayari umekwisha kata udugu. Kuna bwana mmoja alienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna li qaraba, mimi nina jamaa zangu, nina ndugu zangu ya Rasulullah, asiluhum, ninaunga udugu, wayaqtauni, lakini wao wanaukata. Anahawili, anajitahidi aunge udugu, lakini kila anavyounga wao wanaukata. Anasema wa uhsinu ilaihim, ninawafanyia mambo mengi ya mema, wayusiuna ilai, lakini wao wananilipiza kunifanyia yaliyokuwa maovu. Ninawafanyia mazuri kabisa, lakini wao wananisahau na kuniacha. Mtume sallam akamjibu akamwambia, la in kunta kama qult, ikiwa ilivyo kama unavyosema, fakaannama tusifuhumul mal, kana kwamba unawamiminia majivu ya moto. Wala yazalu ma'aka min Allahi dhahir, na utaendelea kuwa katika himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala na ulinzi wake na ushindi wake. Ma dumta ala dhalik, ukiwa unaendelea hivyo, ukiwa unaendelea kuunga udugu, usiache. Hata kama wanakufanyia ubaya, hata kama wanakukata, tafuta njia nzuri ya kuweza kuunganisha udugu wenu. Lakini utauliza, mbona mimi natenda wema tu eh? Kuunga udugu ni pale unapokatika. Kama haujakatika wewe ni kuuimarisha. Tunaongelea udugu ambao umekatika, wewe ukashindwa kuunga, au wewe ukawa ni sababu ya kukatika udugu ule. Mtume sallam anasema kuunga udugu sio bilmukafe, kwa kulipiza, kwamba mtu akufanyia wema na wewe umfanyie wema. Lakini kuunga udugu ni kuunga pale unapokatika. Huo ndio uungaji wa udugu. Umefanyiwa ubaya, wewe unajitahidi kuziba ubaya ule, uwe una wema, uwe una kheri ndani yake. Lakini kama mnakuwa udugu wenu uko vizuri, hakikisheni mnauimarisha kwenu nyinyi na kwa vizazi vyenu. Hiyo ndio maana ya silatu rahim. Fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Ndugu zangu, hiyo ndio maudhui yetu ya Ijumaa ya leo. Tuifanyie kazi, tutafakari sisi na familia zetu. Kama kweli tuna lengo la kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, basi tuondoe tofauti zetu. Ningekuombeni subscribe wale ambao hawajasubscribe katika channel yetu, lakini vile vile tushare kwa watu wengine, hii faida ienee mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, kwa sababu leo hii udugu umekuwa ni mtihani, unavunjika kwa sababu mbalimbali, mirathi, sijui matatizo mbalimbali yanapelekea ugomvi katika familia. Kwa hiyo tushare ziwafikie faida kwa watu wengine, ndugu zetu, rafiki zetu, jamaa zetu na Waislamu wengine. Lakini pia kama una swali lako unaweza kucomment hapo chini ukalike ili kuweza kupata fikra ziada.